Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV online na mpenzi wa jumuiya ya Kiislamu ya Al-Fatah kutoka visiwani Zanzibar. Awali yoyote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola Mlezi aliyetujalia afya na uzima na neema nyingine. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie afya njema tuweze kufanya ibada mbalimbali katika Ramadhani na tupate malengo ya saum ambayo ni kumcha Mwenyezi Mungu, ni takwa. Amin. Jina langu ni Rashid Salim Mohamed, ni mkurugenzi wa Jumuiya ya Kiislamu ya Al-Fatah Zanzibar. Nachukua fursa hii kuwatakia Waislamu wote duniani Ramadhani njema, Ramadhani yenye amani na yenye utulivu ndani yake, na Ramadhani ambayo itatufikisha katika malengo kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, kutiba alaikumus siyam, tumekufaradhishieni kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama tulivyowafaradhishia wale waliopita kabla yenu, la'allakum tatakun, lengo ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Inshallah, matarajio na tunamwomba Allah ajalie kwa Ramadhani hii ambayo tunakwenda kuifunga tena tuzidi ucha Mungu na tuwe na takwa inshallah. Kwa hiyo lengo kuu ni kuwatakia Waislamu wote Ramadhani karim, lakini pia ni waombe watazamaji wetu, harakati zetu za kuanza kuisaidia jamii zimeanza, mtazamaji, kama ambavyo unavyoona. Mara hii tumeanza katika mazingira magumu, ni wakati wa mvua, mafuriko, lakini pia kama mnavyojua kuna janga hili la virusi vya korona katika dunia. Tunahitaji dua zenu ili Allah atupe nguvu na atuthibitishe na tuhifadhi ili tuendelee kuwasaidia ndugu zetu hawa. Kabla ya korona hali zenyewe ni duni. Fikiria sasa hivi mtazamaji, ambao sasa hivi kuna korona, mikusanyiko hairuhusiwi, watu hawaendi makazini. Natarajia ndugu zanguni, tutaingia katika zile sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wako watu ambao Mwenyezi Mungu amewaandalia pepo, pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Kisha Allah akasema uiddat lilmuttaqina, pepo hiyo Mwenyezi Mungu ameandalia wale wamchao Mwenyezi Mungu. Akataja sifa zao, alladhina yunfiquna fi sarrai wadharra, wale ambao wanatoa wakiwa na maisha mazuri, wakiwa na nafasi ya kutoa, lakini pia na hali zinapobadilika, kama wakati huu watu hawaendi makazini, wako majumbani, kuna korona, licha ya ugumu wa mambo, lakini wakatoa hata kidogo, kile kile kidogo wakatoa. Walkadhimina alghaib walafina anin nas, na wale wenye kuficha hasira zao na wenye kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinina, Mungu anawapenda watu wenye kufanya wema. Kuwasaidia wazee hawa katika Ramadhani ambao hawajui kesho watakula nini. Huu ndio wema ambao Mwenyezi Mungu anapenda kwa waja wake. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anapenda wale ambao wanaficha hasira, wanasamehe watu na kisha wanafanya wema. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunakombeni kwa niaba ya wazee hawa, ya familia hizi, na misaada hii huwa inatoka Unguja na Pemba. Alhamdulillah, Ramadhani imeanza, tumeanza katika kisiwa cha Unguja. Sasa ni juu yenu Waislamu wenzetu, tushirikiane tupate nguvu ili tukawafariji wazee wengine ambao wako Pemba kwa mamia. Inshallah, shima alaikum. Hapa ni pahala pa kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwafurahishe hawa wazee, huenda na wewe kupitia hawa Mwenyezi Mungu akakufungulia mambo yako. Kwa hiyo nichukue fursa hii tena kwa mara nyingine kukutakieni Ramadhani njema, lakini pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na atukinge na majanga haya na atujalie tupate lengo la Ramadhani. Nikushukuruni sana kwa kunisikiliza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe ujira. Tuendelee kutengeneza furaha za watu waliopoteza furaha kupitia jumuiya yenu pendwa ya AlfatahCharitableAssociation. Na mtazamaji, kama hujajiunga nasi, hii ndio nafasi yako. Hii ndio nafasi yako. Usisubiri kesho kwa sababu hujui kama utafika. Tumia fursa hii unayo, cha kutoa unacho, fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakulipa khair.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.